Kupigia majungu fukuzwe kazi. Yamkini muda mwingine kila ukitaka kupandishwa cheo kuna watu wanakuzungumzia maneno mabaya. Ninahitaji niseme na wewe asubuhi ya leo, upe upendo wa Mungu aliyomtoa mwana wa Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya biashara zako. Ukipata kumwamini huyo Yesu, ukipata kumwamini huyo Yesu, atakuweka huru, atakuweka huru, atakuweka huru, atarudisha amani ya ndoa yako, atarudisha amani ya kazi yako, atarudisha amani ya elimu yako. Kuna amani zimepotea. Unaweza ukatafuta amani kwa binadamu ukaikosa. Watakwambia upeleke mali. Unateseka na ugonjwa muda mrefu. Unaenda kwa mwanadamu anakwambia niletee mbuzi, niletee kuku, umpelekee na fedha. Fedha huna, unaenda kuuza nyumba yako, unaenda kuuza mali zako, unafilisi biashara yako kwa ajili ya kutafuta amani. Ninakuletea leo habari za huyu Yesu anayehitaji moyo wako umpokee na kuamini, ili mradi uwe na uzima wa milele, uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye biashara zako, uzima kwenye elimu yako. Ukimpokea huyu Yesu leo, atakufanya uwe na uzima wa milele. Ukitafuta amani kwa akili zako, unaweza ukapita mikononi mwa watu. Ukitafuta amani kwa akili zako, unaweza ukapita mikononi mwa wanyang'anyi. Lakini siku ya leo mpe Yesu maisha yako.
Fuatana nami maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, kwa moyo wangu nimeamini na kwa kinywa changu nimekiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninakupokea ndani ya moyo wangu. Sema, ee Bwana Yesu, chukua nafasi ndani yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ee moyo wangu, moyo wangu, mpokee Bwana Yesu sasa. Ee moyo wangu, pokee Bwana Yesu sasa asubuhi ya leo. Sema, ee Bwana Yesu, najisalimisha kwako, ninakuhitaji wewe katika maisha yangu. Sema amen. Sasa nikuombe urudi kwenye kiti.
Huyo ndiyo baba yenu. Haleluya. Siku nuru ya injili ikiwazukia, siku macho ya rohoni yakiwazukia, mtamtafuta hamtamuona. Na sisi watu wa pembeni tutakuwa tumenyonya, tumeenjoy, halafu ninyi mtabaki mnapigwa vumbi. Maneno haya siku moja mtaelewa kwa nini Ntibanyiha mko naye. Jana nilisoma historia ya Ntibanyiha ambaye hajawahi kunisimulia. Niliwaeleza amefanya kazi na magenerals, watu maalum wa Mungu waliochaguliwa kuibadilisha dunia ifanane na Edeni. Nikawaeleza amefanya kazi na mtu anaitwa Reinhard Bonnke. Nikawaeleza amefanya kazi na mtu anaitwa Egon Fak. Nikawaeleza amefanya kazi na mtu anaitwa Sililo. Amefanya kazi na mtu wa Mungu ambaye alifanya Tanzania ibadilike, anaitwa Mzee Kulola. Lakini wewe uliyeko mbele yangu na mwana wa kawaida. Sasa ngoja nikusaidie. Anafanya kazi na mtu anaitwa John Kakiziba, a spirit in a man, roho ndani ya mwanadamu. Anafanya kazi na mimi. Nalikuwepo kabla mjazaliwa na niliwajua kabla mjatungwa mimba tumboni mwa mama yenu, na sasa niko mbele zenu, lakini hamnijui. Lakini ananijua. Yaani kabla ninyi na umri mrefu mlionao hamjazaliwa nalikuwepo. Na wajua kabla. Kwa mfano ukiniuliza habari za mama huyu, nitakueleza tangu anatungwa tumboni mwa mama yake mpaka anakuja kuolewa kwa huyu, najua alipotoka. Naweza nikakueleza hata walioahidi harusi yake ikashindikana, ikawa watoe michango, nalikuwepo.
Kwa kuna vitu vingine ukikutana na general kama huyu, unapiga magoti unafuta viatu vyake namna hii. Ila kwa sababu ninyi ni bubu na hamuna macho, mnamchukulia Ntibanyiha kama ninyi, mtakufa maskini. Ngoja niondoke hapa. Mzee kaa chini. Ngoja nikueleze. Nikianua vyombo hapa kesho, kuna mtu ataleta kwangu pesa isiyopungua milioni 7. Kwa nini? Nimekaa chini yake siku nne, nalala hapa, naumwa mbu, nakula, wamama wanapika nikiwa nakula chini yake. Nimenyonya vya kutosha. Jana sijalala. Jana niona hapa sijafunga jicho. Asubuhi wanangu wakasema hapana baba, huwezi fanya chochote, nenda ujifiche kule ulale kidogo. Wakanilaza, sijui ilikuwa lisali moja lile, saa 12, saa 12 kwenda saa 1. Wakaning'ang'ania nilale kidogo. Nikiwa hapo usiku nimeletewa shanga. Aliyechoma zile shanga, simama juu. Acha za juzi, usiku wa leo nimezichoma mimi leo. Ziliwekwa hapa. Meza hii, ile meza mmetupa. Waliolala na mimi wa mama hapo wa kanisa hili, kumbuka, mnakumbuka nimelala naongea. Si tumelala na mtu hapa. Ndani kiunoni kwake kuna shanga. Ile shanga kazi yake yani ni kuhakikisha mwanaume anayekuwa naye anaachana naye. Hato enjoy yeye habari fulani, si umeelewa? Kila wakiondoka kwenda Chalinze, habari fulani ya mwanaume kwisha habari yake. Kwa hiyo anauliza nini kinatokea? Umevaa shanga. Na humu ndani mpo mmevaa shanga zingine za kichawi. Toka! Watu wengine wa ajabu. Shanga mwenzangu nini? Tumehangaika hapa tunaomba. Tunaomba. Mwisho Mungu akaniambia wewe subiri. Kwani hujajua kwenye kiuno chake kuna shanga? Nikamwambia Mungu unasemaje sasa? Nitamwambiaje mwanamke una shanga kiunoni? Mwambie Mungu anasema si nimekutuma, mueleze. Kamwambia dada, sikiliza, umekuwa na mimi muda mrefu, una shanga huko. Nataka usimame uitoe hiyo shanga. Kamuita mchungaji wake, huyu ana shanga kiunoni huyu, atatuchanganya hapa. Kufanya hivi shanga nchwap, halafu akajinyosha kutoa shanga. Mnayanunua mengine hamyajui, mnajivalisha matatizo. Wewe umekutana na Masai anauza, hujajua aliweka agano gani kwenye hiyo shanga, unapeleka wapi? Enyi watu, nani aliyewaloga? Haya nihusu. Pole, kufaga salama. Nina mambo ya kufanya dakika chache sana, alafu tuagane. Yule mama aliyesalimisha mkoba wa kiganga asimame juu. Mwanangu, nitahakikisha na kutumia na hela ya kula. Mpigie makofi huyo dada. Yule anayeungua huko rohoni, leo ninamalizana na wewe na unaacha kuungua. Shida ni kwa sababu ukituona hapo naungua, ukiwa kwako huungui. Sasa subiri uungue salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina majina 11 yako hapa nayasoma mbele zenu, alafu nasoma ujumbe alionipa Mungu kuhusu hayo majina. Nikimaliza nadhani nitakuwa naagana na nyinyi. Semeni amen. Askofu Leonard Ntibanyiha, Baraka Makoka, Christian Fundo, mkaeni mliko. Christian Fundo, Isaac Alex, Wilson Mwacha, Mchungaji Mkuda, Diana Felix, Mrs. Isaac Alex, Mrs. Christian Fundo, Mrs. Wilson Mwacha na Antonio Mjomba Mjomba. Semeni amen. Niliowasoma mmenisikia majina, mko hapa? Kama mpo simama juu. Kama mpo simameni tu. Sasa pokeeni message hii. Message inasema mpango wa Mungu. Unaweza ukasoma. Nani anajua kusoma vizuri? Unajua kusoma? Haya, shika mic usome.
Mpango wa Mungu. Ukweli ni huu. Shetani amekuwa adui mkuu wa kundi hili. Lakini Yesu asema msiogope. Nitawapa mema siku zijazo Maana mimi nawawazia mawazo yaliyo mema, kuwapa tumaini siku za mwisho. Mimi ni Mungu nitakaye mlazimisha adui yenu awasii siku ya taabu, iwapo mtatoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Yeremia 15:19 kuendelea.
Endelea kusoma.
Kuna ukweli kwamba mioyo yenu imechoka, mnazimia, lakini msife moyo, nami nitawapa nguvu mpya. Mtapokea nguvu pale akisha wajilia juu yenu Roho wangu, nanyi mtakuwa vyombo vipya. Neema yangu yawatosha. Neno langu nililoagana nanyi kwamba niite nami nitawaitikia, nitafanya hilo. Hakuna awezaye kuzuia ahadi yangu kwenu, kwa maana mimi ni Mungu atangazaye mwanzo na mwisho, niliye huru kwa amani na ubaya. Nimemzuia yeye alaye na yeye azuiaye isivyo haki asiwaguse. Nimeweka mlinzi kwa ajili yenu ili muwe watu wangu, japo mlinikataa na kuasi, lakini kwa ajili ya jina langu nimewarudisha muwe wangu daima, wala hakuna anipokonyaye tena. Nitawalisha na kuwapa amani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. That's your message. Aliniita akanambia, andika maneno haya kwao. Nikaandika na kalieleza, unasikia anachosema? Nikamwambia Yesu. Akasema kawaambie walinikataa wakafanya tofauti na nilivyokusudia, lakini mimi ni Mungu, nitawarudisha kwangu, na nikishawarudisha hakuna atakayeninyang'anya, nao watakuwa miliki yangu na watakuwa vyombo vipya katika utendaji wao. Soma hichi.
Catering Service. El Shaddai Catering Service.
Tunaanza kusoma. El Shaddai Catering Service, Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza kutokea Golani. Azikumbuke sadaka zako zote ulizowapa wachungaji tukala, ukagawia watoto wa yatima wakala, azikumbuke na zenyewe akupe. Azikumbuke na kuzitakabari dhabihu zako zote. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa tunajua kwamba Ntibanyia na El Shaddai Catering Service, Bwana atakuokoa. Atakujibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu wake, ya mkono wake wa kuume. Wengine watasema na wataanguka, lakini wewe utainuka na kusimama. Bali Bwana atakuitikia siku utakayomwomba kwa ajili ya El Shaddai Catering Service. Amen. Ukikosa hela ukapita magumu, rudi kwenye huu mstari, soma na funga, umwambie Yesu, yule jamaa ameniambia huu mstari. Ukitoka hapa nenda kamuulize na wewe ujithibitishie. Gideon anamwambia Mungu, nimekuelewa wewe ni Mungu, nimekusikia, lakini kausha hapa kwanza ndo nijue ni nani. Sasa mimi ninachokuelekeza, nenda kamuite, atakuongezea zaidi. 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia, atakuzukia.
Ajabu ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Uliwaleta watumishi wako kutoka Miembe Saba kuja ili sisi tupone. Na Bwana, nawabariki watu hawa. Naomba Bwana ukawapake mafuta mabichi, Hata unapoondoka hapa, Bwana ukawainue zaidi, wakawe vyombo vya kufaa mbele yako Mfalme. Asante kwa uwepo wako mkubwa, asante kwa matendo yako makuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aishiye milele, amen. Jambo la muhimu kwa kweli, ngoja nishukuru kwa ajili ya ugeni huu, niwape zawadi ndogo. Filemoni 1:4. Filemoni 1:4.
Filemoni 1:4. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Naomba ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu.
Mtumishi wa Mungu Kakiziba, kwa kweli nimejawa na furaha, hasa ulipotabiri ulipotamka kwamba utaniachia muziki baada ya kupata vile vyombo vinavyokuja kutoka kule. Ile ni jambo kubwa sana. Unalikumbuka? Nitaongeza gia ya maombi leo na kuendelea. Nitaongeza gia ya kukubariki na nitamshirikisha Egoni na Yesu wangu. Kwa hiyo utapata baraka nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ndugu zangu wa Sauti ya Shangwe wote kwa upendo wenu.